Wapenzi watazamaji, karibu kwenye kipindi chetu na mimi naitwa The BB Songonepa. So tuko na dada yetu, unaweza jitambulisha kwa majina?
Kwa majina naitwa Da Eli KC, kwa majina maarufu Elizabeth Stylish.
Hivi Da Eli unajishughulisha na nini?
Mi ni mfanyabiashara ya small business.
Vya aina gani biashara vyako?
Zaidi sana na base on manguo ya banamuke, jipe, kia juu, nini, bikwembe, vitu kama hivyo.
Kwenye manguo ya wanawake hakuna wanaume?
Nishaga uzisha nguo za kiume lakini sikupata wateja vile, nikaona niache.
Ulionaga kwenye nguo za wanaume hakuna wateja sana?
Hapana, labda jezi, lakini nilistopisha kuleta jezi.
Oh. Hivi katika biashara yako kama Da Eli gisi unaonaga kuna kwa changamoto gani?
Changamoto haziwezi kosa. Changamoto ya kwanza ni bateja. Unakuta nakwambia niwekee hiyo nguo nitakulipa on Friday, lakini nafika hiyo Friday labda anakia anabadilisha tena mawazo, sijui nilipata emergency sitanunua tena hivyo. Kwa hiyo na labda nishapoteza wateja ambao walikuwa wanapenda ile nguo, kwa hiyo itakuwa tena vigumu kutafuta mwingine mtu mwenyewe atanunua ile nguo.
Na hivi gisi wewe unaonaga like unawazaje like kukabiliana na hiyo changamoto ndio nakukutaga?
Cha muhimu ambacho inabidi nifanye ni kwamba nisianze wekeana nguo chini kama mtu hayaweka deposit. Kwa akiweka deposit nitakuwa na 100% sure kwamba atanunua. Na akiboronga kule mi zile hela mimi nachukua kwa sababu alinipotezea time.
Sasa huoni kama hivyo like mpaka mtu aweke deposit si atakukimbizia wateja sana?
Kwa sababu aishapenda nguo, anaweka deposit kwa sababu anapenda ile nguo. Kwa hiyo hata kwake mwenyewe atakuwa na ile nani ya pesa zake. Kwa hiyo atafanya nguvu yote mpaka amalizie ile hela achukue nguo yake.
Na hivi like ni kitu gani hivi kendo unaonaga kabisa like mie Da Eli hiki kitu watu hawajui kuhusu mimi? Eh? Yeah.
Ambacho naweza taka watu wajue kuhusu mie, Da Eli ni mtu simple. Da Eli ni mtu ambaye anapenda kucheka sana. Da Eli ni mtu wa watu na pia kwa vitu vidogo vidogo vya community na kuwaga najitolea sana.
Yeah. Alafu utaambiaje wale ndio wanakuchukuliaga kwa ubaya sana?
Siwezi waambia anything kwa sababu kila mtu yuko na maoni yake juu ya mtu fulani. Kwa hiyo gisi wanaona niko, yeah, kwa sababu mie ndo najijua mwenyewe, yeah.
Yeah, hivi Da Eli like utaweza tueleza kiufupi au zaidi kutufunulia kabisa kuhusu yako Elizabeth Style?
Okay. Kwanza turudi nyuma, mi sikuanzia biashara hapa Marekani.
Yeah.
Nilianza kunyumba, ijapokuwa ilikuwa sio biashara vyangu, nilikuwa namsaidia mzee, kuna mara namsaidia mama. Na nilianza ningali mdogo sana, nilikuwa na miaka 11. Ko wananituma msoko, naenda uzisha, narudia, naenda uzisha hivyo. Ko nilianza gusa hela zamani sana. Ko tukaja huku nini, tukaishi hivyo. Lakini nikaona kile kitu kiko mdamu yangu na pia wazee pia wakaendelea kufanya hiyo kitu. Nikawa pia nawasaidia, lakini mwisho wa siku wakaona why na mimi nisifanye kitu tofauti au kitu ambacho kiko sawa sana wazazi wangu. Kwa hiyo ndo nikaanzaga hivyo. Nikaanza na vitu vidogo vidogo mpaka gisi niko hapa.
Hivi kwenye biashara yako kama mpaka ukasimama hapo ndo upo, ni mtu gani mwendo alikusaidia sana na kukupushi sana kwenye biashara yako?
Mie naweza sema mama yangu na pia mdogo wangu Gracie ni watu ambao walinisimamia sana mpaka sasa hivi. Yaani nikikuwa tu na tatizo na wakimbilia, wananisaidia. Mambo yakikuwa hayaendi sawa wananiuliza nini tatizo, then nawaambia tuna solve. Yeah.
Na katika kusaidia kwao like au eti wananisaidia like ya kukua ile changamoto yoyote ndio ulikuwa napitia yote ile?
Kuna mambo mengine, si unajua hakuna mwenye anapendaga kushindwa. Kwa hiyo kuna changamoto zingine nilikuwa siwaambii. Mpaka sasa siwaambiagi vingine. Napenda nipambane mwenyewe mpaka kwenye nitatoboa.
Kwao nakuwa tu napambana mwenyewe, naenda hapa na hapa, lakini mwisho wa siku nakia tena nainuka, lakini hawatajua anything yenyewe ilikuwa na going on.
Hivi tuseme tuzungumzie like yako Elizabeth we. Ilianza lini na ulianza na mtaji kama wa kiasi gani hivi? Yeah.
Siwezi jua, sikumbuki sawa kwa sababu kwa mtazamo wangu nafikiri nilianza 2022 ya na kwenye mtaji sikumbuki sawa, lakini nilianza tu kwa mtaji wa kidogo kwa sababu nilianza kuuzisha kanga.
Yeah.
Mwisho wa siku nikakia nikaanza kuuzisha kinda kinda. Kwa hiyo nilianza ku vitu viwili mpaka mwisho wa siku nika yeah.
Hivi gisi ulianzaga hii yako Elizabeth mwanzoni kabisa kabisa, hapa mi ndo nimeanza, ulikutana na changamoto zipi sana zendo zilikusumbua sana?
Changamoto ya kwanza ilikuwa niliagiza jezi ya jezi za Manchester nini. Kwa hiyo mimi kuagiza mzigo ulikuwa ushafika huko Marekani, lakini wakaukataa mzigo ukaharibishwa, I mean, wakaunguza sijui. Kwa hiyo na nilitumikishaga hela mingi sana kwa sababu zilikuwa jezi mpya kabisa na ilikuwa kipindi ya msimu wa hizo jezi. Kwa hiyo wakaharibu mzigo wangu, nikapoteza hela nyingi. Na pia changamoto ya pili pia ilikuwa inafanana vile vile, ilikuwa mzigo pia ulikuwa ushafika kwa Marekani, wakaurudisha tena Dar es Salaam. Kwa sasa hivyo, na hiyo kipindi nilikuwa ningana toka ku changamoto ingine, kwa hiyo nikakosaga hela tena ya kutuma huku, nikapatia tu ndugu zangu hizo nguo wakavaa.
Na hivyo hizo changamoto zendo ulipataga zote like ulizisolve aje kivipi mpaka ukajisolve zote?
Nilikalaga chini nika take a break for one month. Nikabase tu kwanza ku shule hivyo na kazi, lakini nikaona kama kuna kitu napoteza kwenye maisha kwa sababu ni kitu nishazoea. Lakini pia kuna mtu aliyenishaurigi, anaitwa Rama, akanishauri endelea tu, changamoto zinakuwa natokea na nini, kwa hiyo ndo nikaanzaga tena.
Yeah, na mavazi ndo unayouzisha unaitoa wapi na like unajua hii ni style gani, hii inapendwa sana, nikileta hii style watu watanunua sana?
Mi ni mtu mwanamke, mi ni mwanamke, kwa hiyo ambacho mi naona ni kizuri kwenye macho yangu, naamini kitapendeza bafie wenzangu. Kwa hiyo natoaga nguo Dar es Salaam, na pia siku hizi nishaanza fanya kazi na wa Nigeria, nishaanza toa nguo za Kikombe Nigeria.
Oh, hivyo unajisikiaje pale unapoleta mzigo na utanunuliwa?
Yeah. Nakuwa najisikia vibaya mpaka kuna wakati niliamua kuanza omba ya naomba before sijapokea mzigo, na nikipokea mzigo pia naomba, yani before sijafungua naomba kwanza nini, vitu kama hiyo.
Yeah. Yeah. Unaomba fresh fresh mambo yanaishi.
Yeah.
Lakini kuna maombi Mungu asikiagi.
Najua, lakini nafuatana na mtu mwenyewe, unaomba kwa kitu gani na moyo wako kama uko msafi mbele zake.
Yeah. Yeah. Hivi like unatumia njia gani kutangaza biashara yako kwa watu?
Mie natumia Instagram, kwa hiyo nakuwa natangaza biashara yangu kule, na pia sana WhatsApp, hizo app mbili.
We gisi unaona siku zinazokuja unawaza kubadilisha biashara yako, uongeze vitu vingine kwenye biashara yako?
Sijafikiria kuhusu hicho, lakini niko na ndoto kubwa. Tafanya makubwa of course, bora uzima.
Yeah. Hivi like bateja wako wendo unakuwa nabo we ba mingi wanatokeaga wapi?
State mbalimbali, zaidi sana state mbalimbali. Hapa sinaga wateja wengi kivile kwa sababu si unajua wabembe wanapendaga deni sana.
Yeah.
Sasa mimi hiyo mambo ya deni nishaga iacha kwa sababu ilinileteaga matatizo hapo nyuma. Kwa hiyo nampa mtu deni, mwisho siku hata kulipa. Yaani unakuwa sasa mwenyewe sasa ndio unamsumbua, nipe nipe hela zangu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo niko nani niachane na deni, nibezi sana bali watu wa cash. Kwa hiyo watu wa nje ya state ndio wateja wangu zaidi sana.
Na unafanyaje mpaka like mzigo ifikie bale watu ba state ba mingi wendo wako kwa?
Natumia post office, kwa nachukua order zikiwa nyingi, 5, 6, 7, naenda na post hivyo. Nikipata zingine na post hivyo. Yeah.
Kipi unafanya mpaka uhakikishe kabisa hapa bateja bangu wameridhika na vitu vyako?
Kuna wengine Nakuwa nawapatia ma gifts. Na sio kwamba niko na wajongeza kwangu, ni vile kwanza napendaga kujishusha kwa sababu bila wao mie sio kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nakuwa najishusha nao pole pole, wakija juu juu mimi najishusha tu kwa sababu nahitaji hela, of course nahitaji kujulikana, nahitaji kuonekana mzuri mbele za watu. Kwa hiyo ndo najishusha. Then unakuta napataga ma compliments nyingi, uko mzuri, endelea na hiyo kazi, Mungu akubariki, vitu kama hivyo. Yeah.
Hivi gift gani ndo unapatiaga wateja wako?
Gift ya kwanza inakuwa nakashushia bei, kwa sababu sio kila mzigo ambao utapendelea upate faida. Of course faida tushagapata, japokuwa tunahitaji zingine faida, lakini nikimpunguzia mtu bei hawezi kanishusha sana vile, kwa sababu hela zipo tu.
Yeah.
Yeah.
Hivi like ungeweza kurudi nyuma, like vitu virudi nyuma, ni kitu gani like ungekirekebisha sana kwenye biashara yako? Yeah.
Kurekebisha, naweza sema ni ile kuleta tu mzigo moja, yaani unasubiri mzigo uishe ndio unatuma wengine. Hapana, nataka back to back, unatuma huu ungali mjia, unatuma wengine, vitu kama hivyo, ili wateja bakuzoee, usikae kimya kisha banaanza kutafuta.
Yeah.
Yeah.
Na kitu gani kabisa kendo umeshajifunza sana kwenye hii biashara ndio unafanya?
Kitu ambacho nishajifunza ni kwamba ya kwanza mtu inabidi uzoee wateja wako na ujenge urafiki nao, kwa sababu kwanza hela au mafanikio iko kwenye watu. Bila watu hakuna mafanikio. Kwa hiyo jenga urafiki na wateja wako. Wateja wako wawe rafiki zako, kwa sababu wao ndio wanakupa hela, hivyo biashara vinaenda.
Yeah. Na hii jina Elizabeth Style ilitoka wapi?
Hiyo ilifika kipindi watu wakanijua, yeah, nikajulikana zaidi sana. Nikaona nishajulikana, na pia ndugu yangu Grace akanishauri ushajulikana, then unahitaji jina. Na pia Isaac pia alikuwa mwingine mtu alinishauri sana, ushajulikana, unahitaji jina, unahitaji logo.
Yeah.
So tukawa tunatafuta jina na nini, nikakataga kutumikisha jina ingine tofauti, lakini kule mwisho kwetu kangine kajina kazuri.
Yeah.
Kwa hiyo ndo nikaonaga niweke tu hiyo Elizabeth, nikaweka na stylish. Sikupendaga ku use fashion kwa sababu kila mtu ashakuwa fashion fashion. Yeah.
Like hivi uko na malengo gani kuhusu hii yako biashara?
Mie napenda nifike mbali kama napenda nianze enda mwenyewe kama Nigeria.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi nashughulikia mambo ya citizen. Kwa sababu nishapata passport. Kwa hiyo nianze enda Nigeria mwenyewe, naenda maeneo eneo tofauti tofauti.
And like na utafanyaje kabisa mpaka hapo fiki hapa nafikia malengo yangu kabisa?
Kipindi nitatafuta watu huko kama Nigeria, natafuta sehemu, natafuta batayere, vitu kwa yani natafuta watu, najenga nani yangu, foundation yangu mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Hivi wewe hapa kwenye hii biashara yako na management au unajisimamia mwenyewe?
Najisimamia mwenyewe. Lakini kuna watu ambao wananisupport, yeah.
Na uliwezaje kujisimamia wewe peke kabisa ukajisimamia?
Kwa sababu najiamini, mimi ni mwanamke na sitaki kushindwa, ko najiamini na I know I can do it.
Sasa unawaambiaje wale wenye wanakusema vibaya hii hivi na hivi, vitu mbalimbali?
Ni macho yayo tu kwa sababu najua ambacho nafanya na najua kwenye nilitoka, nishapitia vitu vingi na hawajui kwenye nilitoka, hawajui ni vitu gani nilipitia, kwa hiyo sitajali nao kwa sababu I know who I am.
Yeah. Yeah. Hivi unawashauriaje vijana au wasichana wote ndio wanataka kuanzisha biashara ya mavazi?
Mie naweza washauri kwamba before wajaingia waulize kwanza, watafute wale watu ambao malegenda au watu ambao washakaa kwenye game muda mrefu, kwa sababu nishagaletewa malalamiko, unakuta mtu anadhulumiwa, ashadhulumiwa ndio ananitafuta mie, lakini before alikuwa angani anatafuta connection, alikuwa anitafuti. Kwa hiyo waanze kwanza kuulizia wale ambao wamekaa kwenye game muda mrefu, waelekeze hivi ni hivi, fanya hivi, then wanaingia.
Yeah.
Yeah.
Na hivi tofauti ya hii vyako biashara vya manguo unajihusisha na kingine kipi kabisa?
Mi ni mwanafunzi, niko college. Pia yeah, nafanya kazi mkampani kusaidia familia.
Mkampani. Ah, unafanya kazi gani kwa kampani?
Natumika tu warehouse. Yeah.
Oh. Na college hivi ishakuwa like darasa la ngapi ku college?
Kwa sasa ndo namaliza yangu ESL classes, ndo na mwezi wa 8 naanza academic classes, yani kusomea fani yangu sasa.
Oh. Na umefata fani gani ku college?
Business of course.
Business.
Nilikuwaga na zingine mafikirio, lakini nikakiona saa yani haviendani na mie hivyo, kwa hiyo nikaona nishajiingiza mbiashara, kwa nini nisifanye hicho hicho?
Yeah. Na hivi unaona business itakuwa ni ngumu sana kusomea au ndo hivi gisu ishajua itakuwa tu ni kawaida?
Kuna hakuwezi kosa ugumu, lakini nitajitahidi kwa sababu ni kitu nishapenda.
Yeah. Na umejipangaje sasa kuhusu college ya? Like,
Mi nikianza academic classes kwanza sitachukua tena full time nani kazini, nitachukua tu part time kwa sababu napenda ni focus zaidi.
hivi uoni huko kutumika kazi huko ku biashara vyako huko college like utaangusha kimoja.
Mambo ni mengi.
Eh, yeah.
Kwa sababu sikuanza college leo wala jana, nishakuwa na miaka 4 sasa hivi na niliweza toka gisi nianza college mpaka sasa hivi nilikuwa niko natumika.
Yeah.
So hakuna kitu ngumu.
Na unapangaje sasa muda wako ni muda wa college wa kubyangu biashara au wa kampani unaupangiliaje kabisa?
Kwa sababu mi nasoma asubuhi kama mnavyojua, nasoma asubuhi na nasoma tu 2 hours na sikuwagi na klasi nyingi nyingi kama watoto high school.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta nakuwa na klasi moja, kuna siku ingine nakuwa na mbili, siku tatu kwa wiki. Kwa hiyo yeah, then jioni naenda kazini.
Ah, hivi kwenye Elizabeth Style ni wewe peke au una watu wengine ndio mnasaidiana nao?
Ni mi peke, sina mtu mwingine.
Hauna mtu mwingine kabisa. Just we.
Yeah, huku Marekani.
Ah.
Lakini back home Dar es Salaam niko na kakaangu anaitwa Mkapa.
Yeah.
Yeah, na Nigeria pia niko na watairi wangu wawili. Yeah. Pia Kenya niko na kakaangu, kwa hiyo najigawa. Yeah.
Yeah. Hivi ushawahi kutapeliwa vitu kabisa?
Kutapeliwa, yeah, nishagawahi kuna kipindi hapo katikati nilitapeliwaga.
Yeah.
Nilikuwa naleta nguo za Jux, Juma Jux, zile African Boy. Huyo kaka yani nauliza bei, bananiambia bei tofauti, kisha yeye ananiambia ingine bei ya juu. Yani alikuwa napata profit kupitia mimi. Mwisho siku tena akakia tuma mzigo nusu.
Yeah.
Yeah, akaacha zingine hivyo. Na akakataa kunirudishia hela yangu na zingine nguo akazichukua, nikaona tu ziende hivyo hivyo.
Yeah, na ulijuaje
Nilijua.
ulijuaje kama ulitapeliwa?
Kwa sababu hela zilikuwa naenda nyingi, ananiambia eti walipandisha bei, bei inakuwa hivi, lakini nikawa na mawasiwasi, nikamuuliza huyo kakangu Mkapa, hii nguo inauzishwa ngapi? Ananiambia, nasema kumbe alikuwa ananiiba. Then nikaona alikuwa ananiibia, nikaachana naye.
Hiyo vumo ndo alikuibaga ushaisha kutumika naye kazi.
Yaani nilishaga muda mrefu, yani ile kipindi vile nikamalizana naye.
Yeah.
Yeah, akabakia na ile faida ya hela na faida ya nguo pia.
Akaenda nazo. Au like akusemaga eti ah, acha niende mdai pesa zangu arudishe.
Kwa sababu ni mtu ambaye alijichanganya na pombe, mademu sana, ya watoto wa Dar. Kwao nikaona tu hana hela kwa sababu huko Marekani kuna rafiki yake anaishi hapa mzuri, aliniambiaga gisi anaishi kule maisha na nikaona tu hata hela yenyewe ni mdai, sijui atazitoa wapi.
Yeah.
Yeah.
Na huyo mtu ulikutana naye aje kukutana kabisa na ukaanza fanya naye kazi?
Huyo kaka ni mtu tuliishi naye camp, then namfahamu na wazazi wake wako huku, kwa hiyo tukawa tuna chat nini nini hivyo, nauzisha nguo na postiana huko, nasema okay, kwa hiyo tufanye kazi, ndio tukafanya kazi, na hiyo ndio ilikuwa kazi yetu ya kwanza na ya mwisho.
Yeah. Na mwisho after kutapeliwa ukaachana naye. Oh. Ah, na hizo like hizo connection za kuagiza vitu ni jero ulizipataje kabisa?
Nigeria nilipata IG, yani kwenda na search search tu Nigeria Nigeria hivyo, kwa sababu mimi kwanza in my free time nakuwaga na watch Nigeria movies.
Ko naenda kwa wale wa Nigeria, nikiona navala nguo natafuta ule tayari wake kwa sababu banakuwa na make sure banaandika tayari mwenye alibashonea nguo pale. Kwa hiyo naenda na search search mpaka nikapataga hao watu na mtesi na nini, napenda tufanye kazi hivi. Kuna wengine hawajibu, kuna wengine wanajibu. So nafanya naye kazi mara moja mara mbili, naona iko sawa na stay naye.
Hivi uko na like mawazo yote ile ya kuweza kuongeza mwingine mtu musaidiane naye sana?
Mawazo, of course niko na mawazo.
Yeah.
Na mtu ambaye nitamuongeza ni mchumba wangu.
Mchumba wako kabisa. Kwa hiyo mpaka mchumba unaye.
Yeah, ni naye, why not?
Huyo mchumba wako like mwishika naye miaka mingapi au miezi mingapi?
Kwa sasa tuko na miaka 3. Yeah, na tunapendana sana.
Anaona malengo naye gani kabisa huyo mchumba kaya?
Malengo yapo, na malengo yenyewe ni baina yangu na yeye. Yeah.
Ungetuambia sasa malengo yenu mwe na.
Siwezi nikasema hapa mbele ya kamera kwa sababu ni vitu vya kuongea mimi na yeye.
Yeah.
Yeah. Kukitokea mambo mengine nitajua.
Hivyo nawaza kabisa huyo mchumba wako atakuja kuoa.
Of course ataoa kwa sababu tumekaa muda mrefu, tunajuana nini.
Sasa kwa sababu umekaa muda mrefu ndo nadhani atakuoa au sio?
Yeah, tunajuana sana. Yeah.
Mnajuana sana kweli.
Niko loyal kwake, iko loyal kwangu.
Wewe utajuaje hapo?
Najua kwa sababu I know him.
Wanaume hawa ikagina mwanamke mmoja.
Yeah, anaweza kuwa na mwingine but anajua the real one ni nani.
Kumbe naye ule kule hakuna mwingine anajua ule ndo the real one. Naona jitia wa kweli.
Sidhani kama anaweza nifanyia hiyo. Yeah.
Sasa wewe uzani ila ye kwenye mawazo yake anadhani.
Hawazi chochote kuhusu hicho.
Haya sawa, sasa huyo mchumba wako anaishi wapi?
Anaishi Ohio.
Anaishi Ohio. Unadhani huko Ohio huko hakuna michepuko kweli?
Michepuko hapo.
Kumbe utajua huko ndo hakuna mke wake, kumbe we huko ndo mche.
Poa. Basi siwezi kuwa mchepuko kwake hapana.
Unamwamini kabisa.
Namwamini sana.
Unamwamini.
Yeah.
Kabisa kabisa kabisa.
Namwamini japokuwa sio 100%.
So 100%.
Yeah.
Hiyo hizo zingine percent ndo muamini za nini kabisa?
Kwa sababu kama ulivyogusia, tunaishi different states, hawezi jua anafanya nini au anajiwazia nini.
Yeah. Yeah.
Ko, yeah.
Yeah. Huyo mume wako anakuwa anakusaidia nini kwenye biashara yako kabisa kuna usana?
Ananisaidiaga sana. Cha kwanza yeye ndo anakuwaga tukitoa familia, yeye ndo first support.
Yeah.
Anasaidia vitu vingi, mawazo, ma connection. Yeah, wateja pia. Yeah.
Yeah. Anakutafutiaga wateja kule Kuzabo State ya hivi.
Yeah, nikiwa niko na jezi au kama nakaa muda mrefu sasa jezi, ananiambia kuna watu wanahitaji jezi, leta.
Yeah.
Naleta na namtumia.
Unamtumia kule kwendo wako.
Yeah.
Hajui kama hizo jezi anaendaga onga.
Hapana, hangaiki kwa sababu anakuwa ananiconnect na wale watu ambao wananunua.
Ana connect tu. Yeye anaonga labda anakupa zingine zako fresh. Anahesabu tu zile, hizi jezi ni za ngapi? Acha nipelekee mke wangu hizo zingine, ya mimi nitampa pesa.
Hawezi nifanyia hiyo.
Hawezi kufanyia hivyo.
Ni mtu mzuri sana.
Haya wanaume. Hivi Eliza, naona umependeza sana, sito kuficha, umewaka. Hivi hayo mavazi yako umeyatoa wapi?
Hizi vazi ni ambazo nauza.
Yeah.
Ya zilitoka Kenya, kwa hiyo nikaona si vibaya nikavae leo.
Na umepoteza ngapi kwenye mavazi yako kabisa?
Hii haikosti hata pesa mingi, ni $50.
$50. Ya chini na juu.
Yeah, vyote viwili.
Oh, alafu kiatu hicho.
Kiatu nikinunua $15 kushinda.
Oh, naona umewaka kichwani kabisa. Yeah, ndo umesuka kwa ngapi?
Asante. Nimesuka kwa 4, yeah, Jesus.
Four.
40, that's not 4.
Four, 40.
Okay, that's it. Okay, asante. Sasa hapo kumesuka.
Hivyo huo mtindo wako umeusuka kwa ngapi?
Nimesuka kwa $40 kwa Zediana.
Kwa mfano. Sasa Eliza, hapa kuna watazamaji wanapenda waelewe sana kwa sababu kuna kitu kendo mpaka hivi hata mimi kinanichanganya. Hivi wewe na Grace mkoje?
Grace ni mdogo wangu. Ya wa nyuma kunifuata.
Mdogo wako. Na watu wengi wanakuwa nadhani mwe wawili ni matwini vile.
Hapana, tuko ma twins. Mimi ndo nilianza kuzaliwa then yeah.
Oh. Wewe ndio ulianza kuzaliwa, kwa hiyo ni mdogo wako kabisa wa tumbo moja, wa tumbo moja kabisa, mama baba, yeah.
Yeah, wa tumbo moja, mama baba moja.
Ndio watazamaji walitaka waelewe kwa sababu watu wengi like wanakuwa nadhani bako matwini matwini matwini. Wengine wanawaza so mdogo yako hivi na hivi, yeah.
Yeah, hiyo kitu. Hiyo kitu nakuwa nakipata sana sana sana, akiwa iko live kuuzisha vitu vyake au akiwa iko nasukana kuweka na wigi watu na unakuta nakia na naingia, kisha watu wanakuwa nauliza huyo ndo nani, vitu kama hivyo.
Yeah. Oh, ndo hivyo. Aya, ndo sawa hivyo. Ndo watu walitaka waelewe tu ya kukuhusu hiyo.
Yeah. Yeah, asante. Pia unasoma?
Ah, mi nasoma.
Okay, uko grade ya ngapi?
Ah, mi niko grade ya 12.
Oh, kwa hiyo unamaliza mwaka.
Namaliza mwaka huu.
Okay, kwa hiyo uko ready kabisa kugraduate.
Mapema namaliza kabisa.
Oh, that's great.
Yeah.
Na ulifika hapo Marekani kuna miaka ngapi?
Hapa Marekani nilifika niko na miaka 16. Yeah.
Oh, wow.
Na wewe hapa Marekani ulifika hapa Marekani una miaka ngapi?
Mi nilifika niko na 13 years old.
Oh, ndo ulikuwa mwaka gani?
Ulikuwa 2016.
Hivi toka ufikia hapa Marekani ushakuwa na miaka mingapi?
Nishakuwa na miaka 9. Yeah, miaka 9, sijui wewe.
Ah, mi hapa ndo naeneza miaka 5.
Oh, okay.
Yeah.
Kumbe vizuri. Na ulianza mgrade ya ngapi?
Ah, mi nilikuja anza mgrade ya 9 kwa sababu nifanya kufika huko alinishusha kwa sababu kambini nikuja nishakuwa mkatrieme sekondari kwenda msenkieme kuna yani huku kufika huku tena wakanishusha ya.
Wakakushusha. Okay. Lakini sio mbaya as long as utamaliza nini.
Ah, kwangu ni mbaya kwa sababu ningekuwa nishamaliza toka zamani.
Yeah. Yeah, zamani. Mwaka jana.
Hapana, 2023.
Oh, wow.
Yeah.
Okay. Na pia uko na mpango wa kwenda college?
Ah, mpango upo na haupo. Ila vikiwezekana tutaenda ya.
Okay. Na unaweza enda somea fanika?
Ah, napanga niende somea construction management.
Oh, wow. Inakuwa vizuri sana kwa sababu kakaangu anaifanya.
Yeah. Huwa ni nzuri sana sana ya.
Kwa especially kwa nyewe wa kiume.
Kwa sio wa kiume ya.
Yeah.
Ndo za kwetu hizo sasa.
Yeah, na kuonaga kwenye mpira, ungali naendelea kucheza mpira?
Ya mie kuendelea kucheza mpira ya huwa nacheza sana tena like mpaka hivi kwanza leo nilichelewa kwa sababu yako tu like ya ila mi kuhusu mpira ya nikingali nacheza mpaka hivi nilikuwa nacheza.
Thank you. Okay. Na ulianzaga kucheza mpira uko na miaka mingapi?
Depuis nazaliwa.
Wow, that's good.
Ya tangu like miaka mingisi nilianzaga kutembea tu na nikaanza mpira ya.
Ndo kaanza. Kitu kizuri sana. Na namba yako unachezaga namba gani? Kwa sababu nakuonaga onaga uwanjani, sikuwagi na focus sana na namba.
Yeah. Na namba.
Yeah.
Ah, mi kwenye mpira nachezaga namba 8, 10 au 11. Ya, ndo zinakuwa namba zangu kabisa kumpira.
Okay.
Ila na mimi nakuonaga kama feni kule unashabikia hii hivi kwanza kule kumpira unakuwa unashabikia timu gani hapa KC?
Nilikuwa nashabikia Fimbo na Fimbo, lakini kwa sasa nimehama.
Yeah.
Nimehama kwenye Leopard na yani nimehama rasmi.
Yeah, umehama kabisa. Kwa nini ulihama kutoka Fimbo na Fimbo mpaka Leopard?
Niliamua tu kwa sababu mi sikuwagi na mambo ya ushabiki shabiki.
Ushabiki sana.
Roho yangu ikinituma shabikia hii naenda, ingine huku naenda, lakini nikaona last year nilishabikia Fimbo, nikaona huu mwaka nije kwenu.
Yeah. Uje kwetu. Ya, na kwetu ndo kuna kwa raha yote sasa. Kufimbo ya vijana unashabikia wazee vipi?
Japo kwa sababu mngali vijana nini.
Ya, huku ndo kuna kwa raha. Na nakuona unaendaga uzisha bule wako biashara. Kale kaidoli kapata pika kuuzisha bule biashara vipi?
Hiyo idea nilipata mimi na mdogo wangu Gracie, tulikuwaga States, tulikuwaga Idaho, tukaona wanauzisha hivyo, tukaona kwa nini tusilete kwenye state yetu, na kipindi watu tunakuwa tunawachi mpira, njaa nini, kiu, tukaona na sisi tuanze uzisha hizo hembe, tunarudisha na ji, na huu mwaka tauzisha pia ubuyu, kutakuwa na vingine vitu tofauti tofauti.
Oh. Yeah. Yeah, utawaletea ubuyu. Auoni kama ubuyu like ubuyu wanakulaga watu mamimba sana. Sasa ukileta kule kumpira unaona kama au wanawake ndo atainunua sana kushindana nao.
Ya wanawake zaidi sana kwa sababu na ndo ambao ndo wateja wangu. Tukisema hapa sana hapa Kansas City, wateja wangu ni hawa wadada wadada.
Yeah.
Na pia waliniomba nilete, kwa hiyo naamini watanunua.
Kwa hiyo kule unaenda lenga wanawake zaidi sana. Yeah.
Yeah, vitu kama hivyo. Kwa sababu sina kingine cha wanaume cha kukula.
Kendo bateza kula.
Yeah.
Ila uliona maembe inanunuliwa sana pale.
Yeah, mami, kwa sababu kwanza ni siku ya sama, siku za sama.
Yeah.
Ko, yeah, embe zinasaidia sana mwilini.
Oh. Ila ndo fresh hivi pale kumpira joueur wako nani mwendo na kuaga like huyu naenda shabikia huyu ni joueur nani?
Katika timu ya Leopard, kuna hao wawili.
Wawili.
Kuna D na kuna wewe hapo.
Hey, kumbe mpaka raha. Naenda shabikiwa na mimi. Yeah.
Yeah, nilianza kukuona zamani sana lakini nilikuwa sijui jina lako, nikauliza uliza pale.
Niko yeah. Ya jina, unajua jina yangu watu wengi hawaijui, so kumbe na mimi nakuwa na mimi ndo kujua sasa kama unaendaga nishabikia pale.
Yeah.
Yeah. Kumbe acha na mimi nitambe.
Yeah, inabidi utambe, kuna shabiki mkubwa kama mimi.
Niko na shabiki mkubwa, mfanyabiashara mkubwa.
Mkuu wa kesi nzima.
Mpaka raha. Yeah. Na kufimbo na fimbo wa joueur gani wewe ndo unashabikiaga?
Kufimbo kuna kuwaga Maduga sijui, na pia hata sijui.
Madoga. Yeah.
Mwingine ni anaitwa Rashidi, anaishi Texas.
Oh, Rashidi.
Yeah, Kode, yeah. Kode 17.
Oh, Kode 17.
Yeah.
Ndo ba joueur bako pendwa kule kufimbo na fimbo.
Hao wawili.
Yeah, kumbe hapo ni fresh sana kabisa.
Yeah, wanajua sana sana. Wanakuwa na waburuza.
So wanatuburuza hapana. Wale ushakuona mechi za huku wanaletiana dawa mkiwanja. Unakuta ni mabuji mabuji.
Ya dawa tena huku Marekani.
Ndo tunawashangaga. Ila nadhani kwanza wale wa fimbo na fimbo pumzi yao.
Ni ndogo sana.
Pombe shari.
Washaanza zea.
Ya, ila awani kuna pale ndo kuna ara yote ya mpira ya hapa mpaka raha.
Ya, kwa sababu ni vijana pia damu ingali inachemka, wako na vibe, wanajulikana mtandaoni nini.
Ya. Ya, ndo fresh fresh, si tunakuwa fresh fresh shega tu.
Yeah, vizuri, lakini muwe na heshima kwa wakubwa zenu wa fimbo.
Si wote tuko sawa sawa kwenye mpira
Hakuna heshima.
ukiwa unacheza mpira utakuwa na like na heshima na wale si wote
Kwa sababu wanakuwa wanalalamika sana, mnakuwa wakosefu wa adabu nini, mnazozana.
hapa, si wote like si wote wa joueur, si wote, hata mimi like nacheza na mtu wa umri wa miaka yangu, ila si wote tukikuwa mule ndani, hii si wote miaka sawa sawa.
Sasa ilikuwa sijui hivyo.
Yeah, ndio inakuaga sana sana kwenye mpira. Sasa huu mwaka unajipangaje kabisa kuenda shabikia hizi timu za
Kama jinsi nilivyosema, nishakuwa rasmi Leopard na nishaongea na baadhi
yeah, ya viongozi?
ya wanichukulie jezi kwa sababu niko tayari. Tachukua jezi then tunaanza kushabikia.
Yeah.
Kwa sababu nilisikia season inaanza.
Oh wow. Yeah, season inataanza hapa like mwezi wa ngapi?
Watano.
Watano.
Nishajua.
Yeah. Kumbe uko fan wa kweli kabisa mpaka uishaanza tufuatilia hapo hapo hivyo fresh.
Sana. Nishaanza wafuatilia sana.
Na sisi tuishakukaribisha mapema. Ulifanya utoke kubale bazee.
Wazee.
Walikuwa na kuzeesha.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah. Hivi Eliza, tunataka tuzungumzie tukirudia mambo ya mpira. Like kuna kauli sana watu huwa wanaziongea sana. Eti like mwanamke yoyote ule mwendo wako naenda like kuangalia mpira, kushabikia mpira, na kama we mpendo wa mpira, so wanasemaga huwa ni malaya tena atulii. Utatuambiaje kuhusu hiyo?
Mi kwa hiyo kitu unaweza sema kwamba hawaongeagi vizuri kwa sababu kwanza niko na kaka Isaac anacheza mpira, kwa hiyo anategemea mie dada yake kwenda kumshabikia.
Yeah. Kumsupport.
Niko na ba cousins, niko na barafiki hivyo.
Yeah.
Kwa sasa kama mie fie au dada ni kama sikuenda kuwashabikia utashabikiwa na nani? Kwa sababu kwanza mpira inakuwa vizuri kwa wanawake, wanaume nini hivyo ya.
Hata yeah, kwa wanawake ila wapate ile pressure.
Kwa sababu tukianza sasa pale hoyo hoyo nini mpaka mnapata hivyo yani.
Yeah. Yoyo yoyo. Yeah, mpaka tunapata ile vibe ya kucheza. Sasa
Kwa hiyo mnatuhitaji.
yeah, si tunawahitaji, ila wale watu wengine wakaribishe zile kauli zao, you know.
Yeah, hizo kauli sio nzuri kwa sababu kuna watu ambao watulii na tunawajua. Yeah, kwenda kumpira haimaanishi kwamba mtu atulii.
Yeah.
Naenda pale nashabikia zangu na rudi zangu home. Kitu kama hiyo.
Na hivyo mnakuwaga na uwezaje ku maintain zile kauli zao kabisa?
Kwa mie sikuwagi na wasikiliza Kwa sababu mimi najua kenye niko nafanya, najua naenda shabikia tu narudia at the right time kurudia kwa nyumba.
Yeah, asante sana kabisa kwa kuelewesha.
Yeah.
Kwa hiyo kwenda kule kumpira so kama ni umalaya.
Hapana, ni kupenda ya kusupport.
Yeah, like ni ya kusapoti tu. Sawa. Hivi tukiongelea kuhusu madawa, we kama mwanamke, so unaona hii mpira kutumikisha madawa ni vizuri sana au?
Kwa mtazamo wangu sioni kama ni vizuri kwa sababu timu kama timu inaonekana bidii mjiamini yana zoezi iwe kwa wingi sana, kwa sababu madawa inakiaga leta vitu vingi hapo mbele.
Yeah.
Kuna watu wanakuwaga na zimia, wengine wanapoteza fahamu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo dawa sio poa, mjiamini tu, zoezi kwa wingi then mtanani.
Na hivi utawashauriaje wale wanao zile timu kabisa zinazotumika madawa?
Kile naweza washauri ni kwamba waachane na madawa, wajiamini tu, waamini wachezaji wao, ba captain na wengine wote.
Ya, kama hawajiamini watafanyaje kuepuka na madawa zile kama?
Zoezi iwe kwa wingi na wasifikirie, kwa sababu kwanza inabidi wakubali kuna kuwaga kufungwa na kufunga.
Kufungwa na kufunga.
Kwa hiyo basi kuwa nategemea every time boy wanafunga funga, hapana.
Yeah. Sasa ukiangalia leo na ukiangalia yetu mpira, like tukikutana Leopard na fimbo na fimbo. Sasa wale wanaogopaga kufungwa ndio maana wanafanyaga madawa. Sasa utawaambiaje waache kufanya madawa?
Hiyo kitu inaenda both teams kwa sababu hata nyie mpendagi wafunge.
Na si hatupendagi watufunge ila tutumikishagi dawa.
Eti tushakuwa wafungwa nao vitu. Hata pia nishaka sikia fununu kwamba kuna kapteni wenu Mizose kisa alitaka Afrika alitaka madawa.
Yeah.
Kwa hiyo sijui kama ilikuwa kweli au vipi.
Ah, ni maneno ya watu. Sisi ndo wachezaji, si hatutumikagi dawa. Ila wenzetu na sisi kule unakuta hii kiwanja kyote waisha roga.
Mabushi.
Mpaka tunasikia like yule uoga kuingia mkiwanja, you know?
Yeah, kweli kabisa.
Yeah, ndo maana na wangeacha kufanya hivyo vitu.
Yeah, sio kitu kizuri, sio kitu kizuri.
Yeah, na vitaweza leta madhara ya mingi sana kuhusu madawa.
Yeah, inaweza leta giza hapo mbele.
Ah, yeah, hivi like tukirudi sasa kwenye biashara yako. Ah, like hivi zile za ku shipping una odi bitu kule mnafanyaga muda wa siku ngapi?
Kule Afrika minafanyaga wiki, nikipenda kuchukua express nafanya tu siku 4 mzigo nafika.
Yeah. Siku 4. Sasa na unakabilianaje na wale like wale wa ndo wa customer wako we ndo like wanapenda mambo kwa haraka sana, like wanapenda leo leo hivi ije.
Ma customers.
Yeah.
Kwa sababu shipping inakuaga yao wao, wana nani, kwa sababu wao ndio wananunua, wanapenda nguo na nini, kwao wanatuma hela kwanza ya nguo pia na ya shipping, na haikuwa inachukua bei mingi, inakuwa kama $10, 13 kama hivyo, na pia inafuatana na states.
Yeah. Na ya $10 tu. Oh, na state. Hivi state gani ndo like shipping yao inakuwa ni kubwa sana?
Zipo, kuna Idaho, kuna New Hampshire, kuna New York na hivyo na Georgia pia.
Ndo ngapi? Ah, ndo ngapi ngapi ku state ze ndo kupeleka peleka ndo shipping?
Kwa sababu pia inafuatana na kilo ya mzigo na umbali.
Yeah.
Kwa hiyo wao inakuwa inachukua kama ma 14 hivi, 13 vitu kama hivyo.
Lakini hapa wengine wa karibu 10 10.
10 nani 8 hivyo.
Kumbe hawa ndo wako na raha.
Kuna raha, ijapokuwa wanakaa wanalalamika tena tena ya mingi na nini vitu kama hivyo.
Ya hivi shipping yako ndo kuko na odi mizigo kutoka Afrika kufika hapa unakuwa na cost kama ngapi hivi?
Haiendagi juu ya 500, inakuwa tu mu 3, mu 250 vitu kama hivyo.
500. Oh, naona like ile kukuya huku unawezaje mpaka like kugawa pesa zifikie zile zendoli ulipoteza kuwa?
Nakiaga piga totale pesa ambazo nilinunua mzigo na ambazo niliposti, then napiga calcul zangu, kisha ndo najua ni nguo ipi nitaiweka bei fulani ili nirudishe zile hela zangu.
Yeah. Ah, hivi wateja wako abakwagina lalamika kuhusu ile bei yako?
Hawezi kosa, si unajua tena kila mtu anapendanga apunguziwe, au labda kuna wale ambao hawana uwezo kivile, penda niko na hii, niko na hii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna wengine nakuwa nawaelewa, lakini wengine wanasema no, hii ndio price yangu, kwa sababu pia ukikuwa kuna change change prices banaweza ona kama uko serious.
Yeah.
Na hivyo unakabilianaje na nabo wakupenda kushushua bei sana?
Ukikuwa mteja wangu wa leo, kesho, kesho, vitu kama hivyo, nakuwa nakushushia. Lakini ukiwa tu ule ya hivyo, nitakwambia bei ni hiyo, sishushi.
Wa siku moja moja. Oh, sasa awoni
Ukipenda una nani, lakini wengine wanakuwa yani kama wanapima imani yako kama utawashushia.
yeah. Aoni sasa hiyo kama itakukimbizia wateja sana sana hiyo.
Haiwezi kanikimbizia kwa sababu kama mtu unapenda kitu utanunua tu.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Ila ndo sasa ndo tulitaka tuelewe hicho. Yeah. Sasa turudi tena mpirani.
Ndio.
Sasa ulisema like kwenye mpira unakuwa na wako bendo unaendaga shabikia, umesema mimi na Dogodi. Sasa ni kitu gani special kendo kiko kwetu mimi na Dogodi mpaka ujisikia hapa naenda shabikia? Eh?
Kwa mtazamo wangu nyie mko very tofauti sana na watu wengine.
Yeah.
Mnajua nini mnafanya, mnajua captain wenu waliwaambia mfanye hivi, mfanye hivi, uende hivi, uende hivi.
Yeah.
Kwa na pia mnakuwa na jamini na mnakuwa mnateka sana wale timu nyingine, vitu kama hivyo.
Wale yeah.
Yeah.
Sasa unaona wale wengine maplayer hawafanyagi hivyo kabisa.
Wako sawa kinamna namna, lakini nyewe mnawazidi. Yeah.
Oh, na umesema kufimbo na fimbo hiyo kodi 17 na mwingine nani?
Na Maduga, ya Maduga.
Na wale unakuwa na wapendea nini sasa kule kwenda kuwasupport sana sana?
Vile vile ni hiyo hiyo wanachezaga vizuri na nafikiri wao ndo wanabeba ile timu yote.
Wao wawili ndio wanabeba like ile yote timu, bila wao mna timu.
Yeah. Fimbo na fimbo yote. Ah, sidhani.
Ndo unajua ukiangalia tena kwenye fimbo na fimbo kuko wachezaji wengi.
Yeah, wapo of course.
Sasa ndio uko naona wale wakishatoka pale timu hamna, wanaanza fungwa sana.
Hakuna, yeah. Sana tu, sana tu.
Oh.
Labda wapige zoezi mingi wawafikie.
Facing. Na wale sasa wanaga zoezi hata kitu no.
Yeah, wako busy na kazi ya.
Kazi kila watu wanasema hawatakagi kufocus na vitu ndo like wanapenda sana. Ya ndo maana mpaka wanafikia kuroga vile ya ni vitu.
Yeah. Inaonekana labda mpira haiko mdamu yao, yani wanafanya tu just for fun.
Yeah, just like wanafusifosi kule kondo kwa.
Na ndio kwa maana iko na cost.
Hivi ni kitu gani kendo kina kucha unique na wengine wafanya biashara?
Ya kwanza, mimi ni mwanamke ambaye najiamini, najipambania mwenyewe. Na kingine ni vile kama nilivyosema, nilijenga urafiki na wateja wangu. Kwa washakuwa yani sio wateja tena, washakuwa marafiki. Kwa hiyo nafikiri ako kakitu kako tofauti na wengine kama ninavyojua. Na kingine ni hicho nikishajua huyu ni mteja, nakuwa namshushia bei. Akichukua nguo 2, 3, 4, namshushia bei.
Yeah.
Yeah.
Na ukiangalia hapo hapo kwenye bei hivyo, kuna wateja wengi huwa wana complain kuhusu bei. Utawaelekezaje kuhusu hii bei ni hivi ni hivi na viko hivi?
Kuna wengi wanakuja kwamba mbona fulani iko naweka hivi, kisha mimi nawaambia kwamba huyo ni fulani na huyu ni mimi. Kwa hiyo na pia tunarangulia sehemu tofauti tofauti, bei tofauti tofauti. Kwa hiyo hawezi ni compare na watu wengine kwa sababu hivi ni vyangu na vile ni vyao. Yeah.
Yeah, na hivi watu wakipenda kupata kabisa, kutafute tu wakupate kwenye biashara vyako like watakupata kwenye njia gani?
Wanaweza nipata ku IG yangu, naitwa Elizabeth Stylish, na business card yangu hii kama unavyoona. Kuna namba yangu na yangu IG. Na pia huku kuna picha yangu na note ambayo inasema asante kwa kunisupport, vitu kama hivyo.
Okay. Asante sana wapenzi watazamaji, mlikuwa na mtangazaji wenu hapa The BB Songonepa na Sister Eliza. So mkipenda kumpata Sister Eliza mtamtafuta kwa Elizabeth Style IG na TikTok. You know, information zaidi mtaipata hapo chini ya video, na yuko na business card yake hapa. Mkitaka business card yake mtamtext hapa. Asante sana.